Na moja ya changamoto ambayo nimeisikia hata hapa inazungumzwa kwa vijana ni namna ya kwanza ya kijana kuaminiwa, kusaidiwa wakati hana watu wanaoitwa referees au wadhamini au basi hauna hata background ambako kanaelezeka. Kijana wa hivi kuaminika ni tatizo, hatuaminikagi. Sasa najua kwenye jamii tuna vijana wengi wana uwezo wa kufanya vitu vingi, lakini hawajawahi kufanya kabla. Sasa kwa sababu ili uaminike ni lazima aidha uwe ulianza kufanya, na bahati mbaya uwe hujaanza kufanya, huwezi kudhaminika. Sasa mimi nilipofika Dar, maisha ndio yamefika hivyo, sina ndugu, sina nani, nikaanza kutafuta kazi. Kila ukienda kumwomba mtu kazi anakuuliza unatokea wapi? Sasa natokea Ubaruku. Ubaruku wapi? Mbeya. Nasemea hapa Dar, na hapo Dar ndio sina sasa kwa kukaa. Nasema hapa Dar ndio nimekuja tu, sina, ukituibia unatoka unakosa kazi, unasogea, unatoka hivi.
Tutakupata wapi?
Kwa hiyo nilikosa kabisa kazi za kuaminiwa. Lakini wakati wote Mungu hawezi kumsahau mtu wake, hasa mtu kama Mungu ana malengo na wewe uko mbele. Unajua nilikujaga nimechoka, lakini Mungu alikuwa na malengo na mimi kipindi kama hichi, unaona. Sasa nikakutana na ndugu yangu mmoja hivi, yeye ni Mpemba, alikuwa anauza juisi za Zamzam. Nikaona anawapatia vijana wanaoaminika wakauze mtaani, jioni wanaleta hela. Juisi zilikuwa zinauzwa shilingi 50 juisi moja. Kwa hiyo mimi nilivyoenda pale nikamwambia yule Mpemba, naomba na mimi unigee. Akasema wewe ndugu yako nani anayekujua kukudhamini? Sina mtu wa kunidhamini. Akasema haiwezekani. Nikasema sawa basi, naomba kazi yote kusaidia hapa, usinilipe malipo, mnanipa tu juice tu na kunywa fresh, mimi najitolea kufanya kazi. Na nikaja nikagundua pia kuna vijana wengi hawapati fursa hizi kwa sababu hawawezi kujitolea kufanya vitu ambavyo haulipwi hapo hapo. Kwa hiyo mimi nilianza kufanya kazi kwenye kakiwanda kadogo ka jamaa alikuwa na juisi za Zamzam bila kulipwa chochote, mshahara ni kunywa juice. Unaona, kunywa juice pia ni neema, maana lazima uwe na hela. Kwa hiyo nikinywa juice ya Zamzam mi comfortable, yani siulizi kuhusu malipo. Nilifanya hiyo kazi kwa huyo jamaa kama wiki hivi. Mwisho akanizoea kwa sababu mimi ni mchapakazi mzuri, na utagundua nimetoka kijijini, na kijijini hamna mambo ya kulembalemba, kijijini kila mtu anakaza. Ndio nimeingia mjini. Kwa hiyo kazi ndogo ambayo vijana niliwakuta pale Dar naifanya kwa kujivuta watu sita. Mimi hayo madude ya kubebea juice naliinua peke yangu tu, nalitua pale, jamaa akaona huyu kumbe tuna robot hapa tunaishi nalo watu. Kwa hiyo wananituma sana, kumbe ndio naaminika sana. Kwa hiyo yule Mpemba alivyoniamini akaanza kusema okay, sasa nimekuamini, kama unataka kwenda kuuza juice nakupa chache, nenda kauze. Kwa hiyo akaanza kunipa juice 10 uende. Kwa najua jamaa alikuwa anakadiria kwamba hata nikikimbia juice inauzwa shilingi 50, alafu ya bosi shilingi 30 kila juice. Kwa hiyo itakuwa nikimbia na 3000 tu, acha akimbie nayo hii. So unapewa juice 10 na haupewi lile deli la kubebea, unapewa mfuko wa lambo, kwa sababu lile deli ukikimbia nao lina bei kuliko juice. Kwa hiyo wanakuwekea kwenye lambo, na ukipewa juice 10 kwenye mfuko wa lambo, maana yake juice kabla ufike pa kuuzia ishakuwa ya moto, na wateja wanataka juice ya baridi.
Baridi.
Ngoma yani matukio ni kama vile steering akikutana na adui kuu, vitu vinagongana. Lakini ninachoshukuru, nilikuwa ninatoka na ule mfuko wa lambo Temeke, mtaa Mkamba, spidi utafikiri nimeiba, mpaka mataa ya Chang'ombe polisi. Nikifika pale bado hazijapata umoto, nazibana huku mbili, huku kilambo changu mkononi, niko nayo kwenye madirisha ya DCM, zimenunuliwa zimeisha, narudi tena spidi mtaa Mkamba. Jamani, umemaliza? Nasema nimemaliza. Jamani, mpeni saizi 15. Alafu nikirudisha sirudishi ile faida, nikibaki nayo nampa hadi ile yote 50 50 ili aniamini zaidi. So ndani ya wiki mbili nilikuwa tayari naaminika kupewa deli la kwenda kuuzia juice. Ndani ya miezi miwili nilikuwa ndio kijana ambaye anabeba deli kubwa kuliko vijana wote wanaouza juice kwenye ule mtaa.
Wote. Okay,
Mngenipigia makofi kama hamna roho mbaya.
anastahili kwa kweli.
Naona najaribu kusema nini? Najaribu kusema hivi, fursa zilizoko mbele yetu kama vijana zinahitaji uthubutu wa kijana kujilipua kana kwamba hamna mtu anayekuona, kwa sababu kinachotufanya hatuchangamkii fursa ni kujishtukia. Yaani huna kitu, unaogopa mademu wasikuone, unafanya kazi ya ajabu, utatoboaje?
Utoboi.
Umeelewa? Kwa hiyo asanteni sana mnaonipigia makofi kwa sababu mnaelewa ninachosema vizuri. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie vijana, fursa ziko, Lakini shida iko kwetu sisi kwa sababu tunajishtukia kufanya hizo fursa zinazotokezea mbele yetu. Na ndiyo maana asilimia kubwa ya vijana leo wako kwenye mabanda ya kubeti. Utafikiri mpaka ukiangalia hivi unawahurumia. Wako serious mpaka unasema kwa utulivu huu waliotulia hivi, ingekuwaga wanatulia hivi kwenye vitu vya msingi vya kuwapa vipato kwa namna halisi. Kwa sababu unapobeti ni makadirio tu. Hivi nani anafikiri kama yule Mchina hataki amekuja hapa kupata hasara? Yaani aje na madude yake magurururu kuleta hasara, kukupa tu hela. Maana kuna faida anapata, kwa hiyo lazima unaliwa. Na ndio maana kwenye kubeti sio wote wanafanikiwa.
Ndio wanafeli.
Lakini tukiangalia matangazo kwenye TV, mshindi wa beti amepata milioni 300, kichwa kinakuuma, unakuangua hata vya kuuza, unaenda kuuza laba, unaenda kesho ukabeti. Kwa sababu tunataka wote tufanikiwe faster faster. Yaani hujafanya investment ya muda, unataka leo ufanye kitu, kesho uwe milionea, kesho uishi vizuri, uwe na ghetto kali, una flat screen. Hey, hivyo vitu haviwezekani. Mimi jamani, nikiwaambia ukweli, tangu nilifika Dar, cha kwanza kuanza kumiliki ghetto, nilianza kumiliki kichwa cha haya makompyuta ya chogo yale ya zamani. Kulikuwa na kompyuta moja la chogo lilitupwa, tulikuwa tunapita jirani hivi, kulikuwa na ofisi ya Yono Auction Mart. I think hilo kompyuta walikuwa wamelitupaga. Nilivyoliona, kwa sababu si kijijini huwezi kutupa vitu vya namna hiyo, wanatupa. Ndio dude nimejitwisha, nimerudi nalo ghetto kama TV, sio TV, kama TV. Sasa kuna madogo leo hauna hela, huna connection, unataka kuanza na flat. Bei ya flat ni investment ya kuanzia mradi na unapata hela kabisa.
Kabisa.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo nimeishi Dar, nimeweza kuuza juice za Zamzam. Mimi nimekuwa baba ntilie pale Tandale, soko la mchele kwa wanaopajua. Alafu pembeni ya kiwanda cha Balesa pale Tazara kuna jamaa wanauza mitumba pale. Nishasaidia hapo kupiga debe mitumba ya watu, na baadaye nikaaminika nachukua visweta kama vitano hivi na vitembeza mtaani kuviuza. Lakini nimeshaenda kusaidia kumenya miogo kwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Mauridi pale pale Tazara. Hivyo vyote ninavyovifanya nilikuwa navifanya kwa sababu najitafuta. Lakini leo tunaposimama kwenye majukwaa makubwa namna hii kuzungumza, tunataka vijana waelewe tunaweza kuwa na umri mmoja lakini tumekimbiza fursa kwa namna tofauti, ndio maana tunaishi maisha tofauti. Kwa hiyo usianze kutamani tu kasuti kama aka niliko kapiga aka manewani. Aka ni biashara ya juzi. Kitambo hicho mimi nina picha nikiposti hata watu wanashangaa, wanasema haiwezekani, ndio wewe kweli kwa hivi? Nasema yeye ndio mimi. Nimepauka, ukiniona utafikiri ni mjomba wangu, kumbe ni mimi mwenyewe. Lakini ndio mchakato wa maisha unavyotaka. Mimi nimetoka kijijini ambako tunalima, na nimeondoka kijijini sina hela, kwa hiyo ningekuwa siwezi tena kulima. So nilivyokuja Dar, kila fursa niliyokuwa naipata, ninachomshukuru Mungu, nimekuwa mwaminifu kwa viwango ambavyo kama nisingekuwa mwaminifu hizo siku niliingia Dar, nitamani vitu vya watu, niibe kitu kamoja, ningeshikwa kupeleka jela, ningeozea jela kwa sababu hamna mtu hata kuniwekea dhamana, hakuna mtu ananijua. Lakini nikaja kugundua kwamba kila mtu kwenye maisha tunaoishi anataka kufanya kazi na mtu mwaminifu. Ni lazima vijana muwe waaminifu. Mnapoaminiwa kwenye ofisi au biashara ya mtu, acha kuweka tamaa ya na wewe lazima upate nusu kwa nusu na mwenye ofisi yake, ukitegemea hiyo ndio itakupa mafanikio. Vijana wengi wamepotea kwa sababu ya tamaa. Mimi ninachoshukuru ni kwamba kwenye kila hela nilikuwa naipata nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa naweza kusave hiyo hela. Alafu nikikumbuka kijiji nilichotoka, sisi ni wakulima. Wazazi wangu wamekuwa wakilima mpunga hapo kijijini, japo kwa udogo sana. So nilikuwa natamani kufanya hivyo, nasema siku Mungu akiniwezesha nikipata hela nitarudi kulima. Kwa hiyo nakumbuka wakati nilipata, wakati niko Dar, nimeungaunga, nikafikia wakati nikapata kama shilingi 27,000. Nikapiga hesabu nikasema nirudi nayo hii au niendelee kuzimeki. Nikazimeki tena nikapata 50,000, nikarudi kijijini. Niliporudi kijijini nikaenda shambani kuanza kilimo cha mpunga. Nikaanza na eka moja, mfukoni na 50,000, nimeitumia kwenye nauli imepungua, na siku hizo tulikuwa tunapanda tu treni kwenda kijijini.
Ishapungua. Kwa hiyo mpaka nilikuwa kijijini naanza kilimo cha eka moja na 30,000 iliyobaki. Ili nilazimu kuanza kazi ya kulima mimi mwenyewe, kwa sababu cha kwanza kama hauna mtaji, nguvu yako wewe mwenyewe iwe investment ya kwanza kwenye kukupa matokeo kama kijana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Serikali imetenga utaratibu mzuri wa kutuwezesha vijana kama ambavyo tumesikia hapa, kuna mafungu yanatengwa. Maana wane kuna mafungu unayasikia kwenye midahalo hii yanatengwa kulipata. Mimi sinakwambia ukweli, kulipata vigezo na masharti vizingatiwe, na una cheki hiyo show yake, kwa sababu ni kweli watu wanakopeshwa, lakini wewe unakopeshwa wakati unafanya nini? Ndio ile kuna mmoja hapa amezungumza, amesema una kitu cha kuanza kuaminiwa, huna nani ya kukopesha, ukisepa nazo yani huna chochote unachofanya, umevaa Air Force mpya nyeupe, unaenda kukopa, unaona wewe tukupe hela wewe hapa tu huna cha kufanya, una Air Force, tukikupa hii hujaenda ukachukua li Michael Jordan lingine la juu la kututumuka hivi, hawakupi, hauaminiki.
Upewe.
Kwa hiyo investment ya kwanza ni lazima iwe nguvu zetu. So mimi nilianza kulima eka moja kwa mkono. Eka moja nimeilima kwa mkono, yani hiyo haina mjadala. Nimelima, nimeipanda mwenyewe, nikapunguza hela niliyokuwa nayo mkononi, nikaenda kununua mbolea. Nataka niwaambie tu kwa sababu muda wetu haututoshi. Kutoka kwenye kuanza na eka moja hadi leo nimeendelea kujiongeza, na kwa sababu kila fursa inayotokea mbele yangu mimi ninaichangamkia. Kama ulivyonikaribisha umesema, ilikuja fursa ya kwanza ya kuigiza. Mimi sijawahi kuigizaga. Nikasikia kuna watu wanatafuta waigizaji. Nikasema kuigiza mimi nashindwaje? Nikaenda. Ni kundi hilo lilikuwa la dada anaitwa Doki, huyu msanii mkubwa tu mnamfahamu. Doki alikuwa anatafuta waigizaji. Nimeenda, sijawahi kuigiza maishani. Kufika kwa Doki nikajua wakifika pale watasema igiza. Kwa hiyo nilipofika pakawa pana majaji wamekaa kama hivi. Kwa hiyo nikajua nikifika watasema haya igiza tukuone. Nikasogea kwa jaji wa kwanza kama hapa dada, nikaulizwa swali, tuambie chuo cha sanaa cha Bagamoyo kiliungua mwaka gani? Mimi nimetoka kijijini, what is Bagamoyo? Sijui hata Bagamoyo ni nini. Hiyo fomu yenyewe ilikuwa inauzwa 5,000 hiyo ya kujiunga hapo.
Ya kuigiza.
Na hiyo 5,000 utaimagine unga unga mwana ya maisha mabovu. Na ka 5,000 wako kwa na nimekaa hapo naingia kwenye interview saa 10 jioni, nilifika hapo kuanzia saa 1. Wameona sijibu, anambia sogea kwa jaji wa pili. Nimesogea kwa jaji wa pili. Tutajie sijui mwenyekiti wa BASATA sijui kimeenda nini. Sijui, sijawahi kuigiza. Sogea kwa jaji wa tatu. So kwa majaji wote watatu sijapata hata swali moja. Sasa unajua umekuwa kwenye hiyo interview kuanzia saa 1 asubuhi na hiyo ni saa 10, umekosa maswali matatu, hapo ndio unakumbuka kama ujala mchana na hela ulibakia nayo ndio hiyo hiyo. Ndio unaona njaa sasa inavyokukumbusha kwamba vipi ile 5,000 ungekula chips. Umeelewa ndugu yangu?
Nimekuelewa kwa dakika moja. Unaweza ukamalizia Masanja.
Kuna dakika moja. Sasa cha mwisho wale jamaa wakasema hivi, hiyo that was the first class mistake. Wakasema hivi, kama unaweza kufanya chochote cha kujiongezea point. Mimi napendaga haya maneno. Mtu aniambie
Kama nilivyokuambia dakika moja, tumalizie.
hii alivyosema chochote, ndio nikamkumbukaga huyu Masanja. Sasa huyu Masanja ni mwanangu, tulikaa naye kijijini huko Mbarali, ndio alikuwa anaongea kama hivi anavyoongeaga Masanja kwenye TV. Sasa ukijumlisha hasara ile ya ile 5,000 ambayo tayari ishapotea, nimekosa maswali, njaa inaniuma, ndio nikaviungia hivyo, nikavipiga vipande fulani kama Masanja pale, Doki hana mbavu, amepita amepita. Kwa hiyo hiyo ndio audition ya kwanza ya kuigiza, ilikuwa kwenye mazingira haya. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Dakika moja imeisha.
Nimekuelewa. Makofi mengi sana kwa Masanja.
Sabora TV.